Hii ni PBTV.
Mama Samia oye!
Kwanza nipende kuwashukuru kina mama kwa kufanya maandamano haya ya amani kwa ajili ya kuja kuwaona wenzetu katika kituo hiki cha afya cha Muungano. Tumefanya tendo jema la kuwapa zawadi mbalimbali, lakini pia kuwaona kwa matendo ya huruma ni jambo jema na la kumshukuru Mungu. Lakini kingine, tunamshukuru sasa Mama Samia kwa sababu ameendelea kutuboreshea huduma za afya katika nchi yetu. Vituo vingi sana vifaa vinajengwa na wakina mama sasa wanapata sehemu nzuri ya kwenda kujifungulia na kupeleka watoto wao katika huduma za afya. Ila sasa mimi niongee sasa kwamba kina mama ambao sasa sisi ndio tunaboreshiwa hizo huduma, tunatakiwa tuzitumie. Kina mama wote mahali popote walipo wavitumie vituo hivi vya afya kwa sababu ni vizuri na vitapunguza vifo vya mama wajawazito na watoto wachanga. Kwa sababu wakijifungulia majumbani kuna matatizo mengi ambayo yanaweza yakatokea katika uzalishaji wao, pengine hautakuwa makini zaidi. Lakini wakijifungulia katika vituo ambavyo ni salama, ni vizuri na vina huduma zote muhimu, basi maisha yetu yatakuwa ni mazuri na hakutakuwa na vifo vya mara kwa mara vya watoto na wamama wajawazito. Kwa hiyo tuendelee kuwahamasisha kina mama wenzetu waendelee kufanya kazi hiyo, lakini pia tunaendelea kumwomba Mama Samia aendelee kutuboreshea huduma zaidi na zaidi kuliko hapa tulipo, tuendelee kwenda zaidi mbele zaidi. Asante.
Asante. Kwa majina naitwa Laurensiana Lameck Shinongo, ni mganga, lakini kwa leo namwakilisha mganga mfawizi wa kituo hiki. Nashukuru sana kwa ujio wa kina mama wa Bariadi kwa zawadi walizowaletea kina mama wetu waliojifungua katika kuadhimisha siku hii ya kina mama duniani. Tunasema Mungu awabariki pale walipotoa, Mungu awazidishie.
Naitwa Mwanaidi Saidi Mkombozi na niko Bariadi hapa, mkoa wa Simiyu, wilaya ya Bariadi. Hapa bwana, tunashukuru sana serikali. Zamani kuona na kituo cha Somanda tu ndio ilikuwa hospitali Somanda tu inahudumia sehemu zote, Itilima, Meatu sijui huko Maswa, yani Maswa kote huko walikuwa wanategemea, wote walikuwa wanategemea Bariadi. Changamoto ilikuwa kubwa sana, watu wengi walikuwa wanakufa, sasa kina mama huduma watu walikuwa wanazalia nyumbani, lakini sasa hivi vimekuwa vituo vingi. Kwa mfano kama hichi kituo cha Muungano hapa kinasaidia sana, kinasaidia sehemu kubwa, watu wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja hapa. Huduma iko vizuri, manesi wako vizuri, madaktari wako vizuri.
Serikali tunaishukuru kwa sababu huduma za afya zimekuwa sehemu nyingi, ni karibia kila kata ina huduma ya afya. Mfano mpaka sasa hivi hapa tuna hospitali ya rufaa. Magonjwa mengine tulikuwa inatubidi twende Bugando. Unakuta mtu mwingine hana hata ile nauli ya kumfikisha Bugando, kwanza ni mbali, mgonjwa amezidiwa, mpaka akapate uamuzi wa kufika Bugando anakuwa ameshazidiwa au matatizo mengine anaweza akampata. Lakini kwa sasa hivi tuna hospitali ya rufaa hapa hapa, kwa hiyo huduma zinapatikana hapa hapa.
Tunashukuru kwa huduma wanazotutolea hapa kliniki. Mshukuru Rais wetu wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa huduma wanazotupatia hapa hospitalini. Nimefika hapa nimehudumiwa, kwa kweli nimehudumiwa vizuri kabisa. Huduma zao ni nzuri.
PBTV ni yetu sote.